Jina naitwa Martha Ng'ambi, ni mkurugenzi wa shirika la Global Peace Foundation Tanzania.
Tulisema pale miongoni mwa visababishi vya uvunjifu wa amani ni umaskini, mgawanyo usio sawa wa rasilimali pia, si ndivyo eh?
Nimefurahi sana leo kuwepo hapa. Tumekuja kwa ajili ya hii workshop yetu kwa ajili ya kuanza mradi wetu rasmi. Kwa jina la mradi wetu ni Vijana na Amani 255 ama Vijana na Amani 255. Kwa hiyo ni mradi ambao unahamasisha amani na hasa kwa kupitia kundi la vijana, na tunautekeleza kwa ushirikiano wa ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia tunao UNA, tuna GNRC, tuna Scout Tanzania pamoja na Mwalimu Nyerere Foundation, na tutautekeleza katika mikoa mitatu kwa kuanzia, ambako ni mikoa ya hii mipakani mwa Tanzania, ambako tutakuwa tuna Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma.
Chochote unachoambiwa ufanye unaweza kufanya.
Dhumuni kubwa la mradi huu ni kuwajenga vijana na katika masuala ya amani, lakini pia kuhakikisha ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika masuala ya amani unafanyika ipasavyo, kwa sababu kuna ajenda yote tunaijua, ajenda ya youth katika masuala ya peace na security.
Kwa mfano, umekaa hapa mwezi mzima, kipato chako wewe hata 20,000 tu haijapatikana, alafu leo ametokea jamaa na dau lake la milioni 2, anaenda anamfuata kijana ambaye mwezi mzima amesota hata 20,000 hajaipata, na changamoto nyingine mbalimbali.
Kwa sisi kama wadau wa amani tuliona ni muhimu sana tukawakusanya vijana, tukakaa nao kwa pamoja, tukawafunza vizuri.
Inawezekana hata alienda kwa mtendaji, mtendaji hakumsikiliza, alimtimua.
Kwa hiyo tutadili na vijana makundi mbalimbali, vijana ambao watakuwa ni wa mashuleni ambako tutawakutana nao kupitia peace clubs, lakini pia wale vijana nje ya mashuleni ambako tutakuwa tunakutana nao kwenye mijadala mbalimbali, makundi ya bodaboda, vijiwe vya kahawa, vijana wote, wasichana kwa wavulana, tutakuwa tunakutana nao kuweza kuongea nao masuala ya amani, lakini pia kuwafundisha vitu mbalimbali.
Alafu anamwambia sasa, bwana, kuna milioni, kapige moto pale kwa mtendaji. Atapiga moto apige. Yeah. Kwa hiyo tukiwawezesha kiuchumi watakuwa imara, hata mawazo yao yatakuwa imara na watakuwa na msimamo pia, kwa sababu wenyewe wanajitosheleza, wanaweza kujilisha wao na familia yao. Kwa hiyo tutawatoa kwenye kundi la uvunjifu wa amani, watajenga amani.
Na hatutoishia hapo. Mradi huu pia unaunganisha serikali, uongozi wa serikali pamoja na wananchi.
Kuundwa kwa klabu za vijana zinazohusu ulinzi na usalama kwa jamii. Tutaunda klabu. Klabu hizi tutawaelimisha kwanza vijana, lakini vijana wataenda kuwa mabalozi kwa vijana wenzao kuhusu umuhimu wa ulinzi na usalama wa nchi na umuhimu wa amani.
Na ndio maana katika makundi ambayo nimeyataja pia nimetaja ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo mradi huu unatekelezwa pia kwa ushirikiano wa serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu.
Jina langu naitwa Staff Sergeant Clarence Clement Elias, nipo ofisi za Kilwa. Tumeitikia kwa uzuri sana mwito wa organization ya Global and Peace Foundation. Katika kufuatia hii warsha toka asubuhi tumepata mambo mengi ambayo yametufundisha mambo mengi, na mimi nikiwa kama mmoja ya vyombo vya ulinzi na usalama kwenye nchi hii tumepata hizi habari katika mambo ya kulinda amani na ulinzi, tumepata hizi habari za kuwapa vijana elimu. Vijana wanatakiwa wapate elimu sahihi ya ajira. Mfano, kuna hao wenzetu wanapata fursa za ajira nchi za nje, lakini hawana taarifa sahihi ya zile ajira kwamba wanaenda kufanya kitu gani. Basi kutokana na hii warsha tumeweza kupata kutambua kwamba hawa vijana wanatakiwa waende sehemu husika kama Wizara ya Kazi, waulizie kuhusu hizo ajira, wafike ofisi za uhamiaji kuulizia swala hilo. Ofisi za uhamiaji zitawasiliana na balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje na watapata taarifa sahihi ya hizo ajira zao wanazozitafuta. Kama itakuwa ni ajira salama kwao, watapewa taarifa sahihi, kwa sababu bila kufanya hivyo wanaweza kuhatarisha amani yao kwa kwenda kufanya shughuli ambazo zitaingiza kwenye makundi ya magenge ya uhalifu, mambo ya uchangudoa na shughuli nyingine ambazo hazifai katika jamii.
Nashukuru sana. Asante sana, mkanichukua eneo hili. Na Kilwa yetu, amani na maendeleo, nashukuru sana kwa yote.
Katika warsha hii nilipata kupitia kwa wenzangu nilioshirikiana nao walipokuwa wanawasilisha kwa mwezeshaji, hususani katika kuwalea vijana, lakini pia kuwafanya wapate ajira baada ya kumaliza masomo, lakini pia katika kuwa walinzi wa amani na utulivu wa nchi yetu ya Tanzania.
Hizo fomu tutazijaza kwa mtindo ule ule. Sidhani kama maswala yamejirudia, na hata kama yamejirudia kuna namna ambavyo ulijaza mwanzo na sasa hivi. So kuna kitu kipya ambacho kimeingia. Kwa moja moja kwa mhasibu, kwa Mr.
Ninaitwa Abdalla Yusufu, ni kamishna wa skauti wa wilaya ya Kilwa.
Tom. Alafu.
Swala la amani linadumu katika nchi yetu.
Kwa siku ya kesho tutakuwa na viongozi wa dini katika mradi huu.
Hawa vijana ndio chanzo cha vurugu.
Sisi Vijana wa Tanzania tunafanya kazi karibu na viongozi wa dini, na kwa hiyo kesho tutakuwa na viongozi wa dini pamoja na wazazi.
Kwa hiyo wao wakijua amani ni nini, na kutokana na amani ndio wataweza kufanya mashughuli zao za kimaendeleo, basi itakuwa vizuri zaidi na wao wakipata taaluma hii.
Tunaelewa umuhimu wa hili kundi, ukubwa wa hili kundi.
Ukweli ni kwamba ni kweli vijana wakipitia katika vikundi kama hivi wanakuwa na utulivu, na hii mfano mzuri kwa skauti.
Wazazi ndio watu wa kwanza kabisa katika kuhakikisha swala la amani, kwa sababu wao ndio wanawalea hao watoto.
Skauti siku zote wanahubiri amani, watu wanaotoa usaidivu katika kila aina ya matatizo.
Tumefurahi kuwa na nyinyi leo, na kama alivyosema Humphrey, tumemaliza kabisa. Ni muda ambao tunaweza tukabadilishana mawazo mawili matatu wakati tunaenda kumuona Kaka Thomas.
Lengo lao amani ipatikane ili watu waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo na vijana hawa wakipata taaluma hii, basi ni sawasawa walivyo skauti.
Asanteni sana, niwatakie safari njema.
Tukiungana pamoja skauti na vijana wengine, nchi yetu itazidi kuboreka kwa amani.
Asante.